Kila mtu anapokabiliana na stress au stress inapotokea huwa anakuwa na namna tofauti kabisa ya kureact au kukabiliana, kuonyesha namna gani anaweza akaikabili ile stress yake. Na ni muhimu sana kujua namna gani na wewe pia unakabiliana na stress yako, kwa sababu inaweza ikawa ni namna tofauti tofauti kwenye kila situation inapotokea. Pengine ukipata stress ya mahusiano kuna namna tofauti, na unapopata stress ya mambo ya fedha kuna namna tofauti. Lakini ukweli ni kwamba kati yetu kila mmoja ana njia ambayo anaipenda zaidi kuliko njia nyingine. Na ziko njia tatu ambazo watu wengi wanazitumia wanapokuwa wanakabiliana na stress. Njia ya kwanza kabisa tunaita ni flight. Flight ni kwamba mtu anaamua kuikimbia ile stress inapokuwa inatokea. Hapa ndio unakuta mtu kama vile anaamua kujificha, anaamua kama anadaiwa, anaamua kuzima simu. Hiyo ndio tunasema ni flight. Anakimbia ile changamoto. Kama anadaiwa nyumbani, basi anaamua kuwa anarudi usiku ili mwenye nyumba asimuone. Kwa hiyo tunasema anakuwa hayuko tayari kukabiliana na ile hali. Akiwa kwenye mahusiano, basi unakuta anamkwepa yule mtu ambaye amegombana naye na yuko naye kwenye mahusiano. Kwa flight tunasema watu wa namna hii huwa wanaamini kwamba njia nzuri ya kufanya stress iondoke kwenye maisha yao ni kuikimbia, wasionekane, wasikutane na watu ambao wanawasababishia stress. Of course hii ina changamoto yake pia, kwa sababu kuna mambo ambayo hauwezi kuyatatua kama stress mpaka pale mtakapokuwa umekaa, umeongea au umeyakabili. Aina ya pili ya watu ni wale ambao wanatumia kitu kinaitwa flight. Fight. Aina ya pili ya watu ni wale ambao tunatumia kitu kinaitwa fight. Fight ni watu ambao wanaamua kukabiliana na stress yao bila kuwa waoga. Wanaamini kabisa namna pekee ninaweza kutatua tatizo hili ni kulikabili. Kwa hiyo ni watu ambao tunasema wana ujasiri wa hali ya juu kukabiliana na tatizo lao bila kujali matokeo yatakuwa nini, watu watasema nini na itakuwaje. Kwa hiyo wanakuwa wanajijengea ujasiri kwamba mimi niko tayari kukabiliana na stress yangu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tunasema hawaogopi. Hawa ndio watu utashangaa tatizo ni kubwa, wewe hata wewe mwenyewe unahofia, unasema hivi itakuwaje? Wenyewe wanasema usio na wasiwasi, mimi nitaliface. Ukiwa nao kwenye mahusiano, hao ndio wanakuambia kaa chini tuongee. Kama umegombana nao kibiashara, wanasema aisee, tukutane kwenye meeting tuongee. Hawabadilishi namba ya simu, hawakimbii, wanataka kukabiliana. Lakini pia ikiwa kwenye upande wa negative pia ni watu ambao pia wanapokuwa na stress wanakuwa pia na hasira sana. Wanaweza wakaamua tu kuropoka, kusema vitu ovyo ovyo kwa sababu wenyewe wanaamini kitu lazima kitengemee pale pale. Wenyewe hawa pia wanakosaga uvumilivu kabisa. Kama kitu kimetokea kimewapa stress, wanataka kudili nacho papo kwa papo bila kuchelewa. Aina ya tatu ya mwisho ya reaction ambayo watu wanakuwa nayo inaitwa freeze. Freeze ni kwamba mtu anakuwa amepigwa kama na kitu tunaita bumbuazi. Yaani mtu anaamua tu kukaa tu, yani hafanyi chochote. Ushakutana na mtu ambaye unakutana anakabiliwa na tatizo kubwa sana, lakini anaamua tu kukaa, mwingine anaamua tu kulala. Ukimuuliza vipi, anasema bana, mimi naona tu niache mambo yenyewe yatakwenda kama yanavyokuwa. Wao wanaamini kwamba chochote kinachosababisha stress, kama wakitulia, muda ukipita, hicho kitu kitakuja kuisha. Kwa ukiwa na mtu wa hivyo kwenye mahusiano pia anakuwa na changamoto sana, kwa sababu kama una changamoto za kifedha, huwa afikiri namna gani ya kutafuta fedha. Yeye anasema tu bana, ngoja bana, mambo yatakuja tu, yatatokea yenyewe. Hawa wanaamini katika muda kwamba wanasemaga time will tell, kwamba wanaamini kwamba muda ukiendelea vile vitu vinavyosababisha stress vitaondoka na wataendelea kuishi maisha yao ya kawaida. Kwa hao wanatumia kitu kinaitwa freeze method of addressing stress. Kwa kila mmoja wetu ana njia fulani ambayo anaipenda zaidi, ingawa kwenye mazingira tofauti tofauti unaweza ukajikuta unatumia mojawapo kati ya hii, lakini vizuri sana kujijua wewe stress inapotokea huwa unatumia njia gani zaidi. Ni vyema sana kujifahamu. Sio kama usha kujifanyia tathmini, lakini ni vyema kujiangalia na kujikagua kwamba hivi mimi huwa napenda kutumia njia gani zaidi stress inapokuwa inanikabili. See you at the top.